Na kisirani kisirani jamani, saizi bado mapema. Biashara tutafanya kweli eh?
Hatufanyi.
Mtu unaamka tu na hasira mpaka uso unakuwa mweusi. Mume wangu,
Unajua kinachonumiza kichwa mimi mke wangu? Yaani wewe kila nakokufungulia biashara naona biashara haiendelei. Una shida gani? Una tatizo gani wewe mke wangu?
haiendelei vipi mume wangu?
Aliendelee duka liko hivi. Nimekufungulia ile duka limejaza vitu kila sehemu, kote juu kule. Hapa chini kulikuwa hakuna sehemu ya kukanyaga, kote kumejaa vitu. Lakini angalia jiko duka linapopururuka mke wangu.
Sawa mume wangu, lakini sasa biashara ngumu mume wangu, ngumu.
Hivi mbona muda mwingine unionee huruma mama? Ngumu ya nini? Hasa kama ngumu vinaenda wapi hivyo vitu? Basi ngumu vitu vingebakia, vitu vinaisha, hela hakuna. Biashara ngumu. Mama we, umepata mwanaume mwenye anajua biashara. We mbona unashindwa kucontrol biashara yako? Maduka mangapi nimeshakufungulia wewe? Na umeyafunga.
Najitahidi mume wangu, najitahidi.
Unajitahidi nini mke wangu? Kipi unachojitahidi?
Usiwe na hasira sasa, saizi bado mapema. Ukiniambia hivyo mwenzio nataka kulia sasa.
Kwanza yule aliyokuletea mchele hela yake ushampa? Na kuuliza aliyoleta mchele hela umempa? Hujampa? Mpaka leo.
Sijampa, na mchele umeisha.
Mchele umeisha, hela hakuna. Wakati natakia sasa hivi unipe hela tukachukue mchele mwingine.
Biashara ngumu,
Mke wangu, unataka kufanya biashara gani mke wangu?
biashara ngumu mume wangu.
Mke wangu mimi najua wewe kinachokuumiza kichwa na kinachokufelisha wewe vikoba.
Alafu mimi
Mke wangu wewe vikoba, madeni. Usione mtu kapitisha kitu hapo nataka kukopa ulipe mwisho wa mwezi. Hivi mke wangu utakuwa na maisha gani? Mbona maisha yako ya kukopa kukopa? Inakusaidia kitu gani? Hivi vitu vingine kama huna msimamo vinakufilisi mke wangu. Mikopo sana sawa ina faida, ila muda mwingine ina hasara kama usipoifanyia vizuri. We mke wangu unafeli. Madeni kila sasa. Isitoke nani sare mpya we unayo. Haya, usipite mtu hapo chochote ambacho unachokipenda wewe, wewe unataka ukope. Vikoba una vikoba vingapi? Mimi najua kwa kumbukumbu tu 6. Na hao vijana wakopesha kopesha vyombo wengi wanakudai mke wangu. Umeelewa bwana? Na ule mkopo wako wewe mwingine usi ukausha nini sijui. Kukausha sijui nini. Mke wangu, mbona unafeli kwenye maisha? Unataka mwanaume aina gani? Unataka nikufungulie biashara gani? Mimi ninapokufungulia biashara mke wangu, kuna leo na kesho, leo nipo, kesho, kesho kutwa nimekufa. Unafikiri familia utaiendeshaje bila kuumiza kichwa mke wangu? Mimi ninapokufungulia biashara, ina maana nafanya upanuke upeo wako ili kesho na kesho kutwa uweze kuendesha familia. Sasa wewe unaishi vide mikopo, sakosi sijui nini, kausha hiyo, sijui umekopa kwa wale vyombo vyao. Wewe una maisha gani mke wangu? Maisha kama kioo. Ukicheka na yeye anakuchekea. Kuwa makini. Na nimeshaambia sasa hivi unataka kujiunga kwa kijumbe, watakuomba kila kitu hapa.
wenyewe ndio wamesema niwe kijumbe.
Kwa nini kijumbe wa nini? Mbona unafeli mke wangu? Unataka nikupendeje? Nikufungulie biashara aina gani mke wangu? Alafu natamani eti sijui nifanye clearing and forwarding, sijui niende Uturuki nikachukue vitu. Wewe si utapotea kwenye ndege wewe. Maisha gani unataka mke wangu wewe? Nikupende vipi?
Basi tena jamani, unanisema mpaka nifie hapa hapa ka.
Na utakufa kweli kwa sababu unachotaka wewe. Mke wangu, mke wangu. Haya. Wewe endelea. Ukibebwa nawe shikilia. Wewe umebebwa unajilegeza, utadondoka.
Bamkwe. Bamkwe. Baba mkwe. Baba. Bamkwe. Baba mkwe. Mkombozi wangu. Baba mbeba familia. Baba. Jemedari. Bamkwe.
Naam.
Nijua uko ndani.
Baba, shikamoo.
Ah, baba marhaba.
Sawa.
Naitikia kwa tabu baba.
Kwa nini?
Ah, na mambo yamenikaa kwenye roho.
Roho inaonekana?
Mimi ninayo.
Sawa, una roho.
Wewe magonjwa yangu yote duniani hapa yalinisumbua unayajua na wewe ndio umenisaidia. Uongo baba?
Kweli?
We mkwe wangu, mimi sina mtoto wa kiume zaidi ya wewe baba. Ndivyo sivyo?
Kweli, najua.
Mwanangu nimekuozesha kwa moyo mmoja, najua kabisa kwamba mkwe wangu una heshima, una nidhamu. Baba nimekwama.
Kumekucha.
Umenisaidia vitu vingi sana, lakini deni la safari baba limekaa pabaya. Anaendai hakimu. Natokaje mimi?
Aha.
Ananidai hakimu na alienda likizo karudi. Kesi yake ya kwanza kuhukumu alivyorudi likizo kampa mtu miaka 30. Miaka 30 baba. Huyo adaiwi na yeye. Sembuse mimi. Baba ni 60. Ni 60 baba, 160,000 nitakulipa. Nitakulipa baba. Najua umenisaidia mambo mengi.
Ushapambana baba wakati naumwa wewe. Figo moja unayotumia ujue ya kwako ujue.
Yaani baba,
160,000.
najua ila mimi ningekupa kichwa changu, mambo yaliokuwepo kwenye kichwa, uzito wa hichi kichwa, majukumu nilokuwa nayo, mimi nikikupa wewe baba unadondoka.
Sasa baba. Una ukinipa kichwa baba, ukitembea na shingo tupu utastaajabisha dunia. Utatembeaje na shingo tupu?
Ah, hii kweli dunia. Nilivyokuwa naambiwa kuwa uyaone, kweli nayaona sasa hivi. Baba, kiukweli mimi nilivyokuambia majukumu yangu nilokuwa nayo, mazingira hela hapa, sina pesa.
Jitahidi baba, hii dharura. Fanya hivyo baba, kama kuna kitu chochote cha kuweka bondi nipe. Kuna watu wanakopesha lakini wapelekee kitu.
Nitaweka nini?
Hata TV, nyumba, nipe hati.
Kuna nini humu ndani?
Hati.
Yaani cha kuweka bondi humu ndani labda huo mlango wa mbele ili ukija usigonge mlango hodi.
Sasa mambo ya wezi haya baba.
Kuna nini baba humu ndani? Vitu vyote vimeondoka na mikopo humu ndani. Hakuna kitu nilichoweka baba humu ndani, hamna.
Baba nisikize.
Aibu.
Nisikize mwanangu, nisikize mimi. Mimi ndo baba yako, hili ndio penalty ya mwisho baba. Nikakuweke wewe bondi. Nikileta hela wewe unatoka.
Ah, baba sikiza ngoma kitu kimoja.
Kwani una shughuli gani?
Nisikilize kwanza. Mimi nakuomba tukutane dukani baadaye. Kwa mwanao
Pale kwa mkeo. Sasa mambo ya kwetu sisi.
Sawa, we tukutane pale ili nikaangalie kama kuna senti pale mimi nikupatie. Ila mimi mwenyewe hapa sina.
160,000 isizidi.
Sawa.
Isizidi baba, 160,000.
Ah, ikizidi utakataa.
Ah, hapana, mimi nataka 160,000 tu baba.
Nikiweka na 61 utakataa.
160,000.
Buku utaikataa baba. Baadaye.
Sasa kule mimi nakujaje?
Fanya mazoezi, fanya mazoezi baba.
Sasa baba.
Baba fanya mazoezi. Fanya mazoezi baba.
Basi nianze kutembea sasa hivi ili tukutane kwa wakati pale.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Jitahidi baba. Sawa sawa.
Na.
Kuna chochote chakula?
Baba baadaye baba.
Ndugu yangu, vipi bwana? Hatuonani nini ndugu yangu, tangia nikwambie ile bwana, mimi nataka nifanye ile biashara, hatujaonanaga tena.
Tena sasa hivi imekuwa wakati wa mwafaka.
Maka imekosa mpaka leo juu
Nakumbuka uliniambia bwana tafuta sehemu ya biashara, fremu, ili mradi uanze biashara. Sasa kwa kifupi, fremu ipo na biashara ipo.
Biashara ipo, ina maanisha biashara inafanyika.
Wewe hayo niachie mimi. Umesikia? Nakupeleka sehemu ambayo mwenyewe utaifurahia, utafanya biashara, haina changamoto yoyote, si umeelewa bwana? Mwenye nyumba hana shida.
Tunaweza kwenda kupaona maka na masaa mawili ndio baadaye nataka kwenda kuonana na mtu.
Sio kwenda kupaona, ni kwenda kupachukua na kuanza kufanya biashara.
Mimi naweza kwenda, mimi nataka niekeze.
Malingo, wewe ni rafiki yangu. Na kwenda kukupa sehemu hata mimi mwenyewe roho inauma.
Kabisa kabisa. Acha bwana.
Sema naamua nikupe kwa sababu ndugu yangu, utafanyaje?
Maka biashara ndio kila kitu, biashara ndio inakuleta pamoja kuliko vitu vingine vidogo vidogo. Maka unaweza ukaajiriwa ukastaafu. Hiyo biashara hata kama umemaliza, umekaa ndani tu, unafanya biashara, unaleta buandi. Inatafuta buandi.
Hilo wewe unajua kwa sababu mfanya biashara, ila wengine hawalijui hilo.
Yeye anafika saa ngapi hapa?
Sasa baba, wewe si ndio umesema umeagana naye, umesema anakuja.
Sawa, lakini ananiambia tukutane hapa na yeye ndo mwenye shida, sio mimi. Mimi na mambo yangu bwana. Mtu ananichelewesha muda wote bwana.
Unajua mkubwa, vitu kama hivi ndio vinafanyika kwa haraka
Mimi na vitu vingi vya kufanya.
Wala tusipoteze muda.
sana.
Baba.
Mzee, habari za muda?
Ah, salama.
Sawa za saizi.
Karibu.
Umeona bwana?
Habari yako mzee? Shikamoo.
Njoo kwanza.
Sasa ungenitoa mie kwanza kabla hujahudumia.
Na?
Kabla hujamhudumia mteja ungenitoa mie.
Habari yako shemeji?
Ah, wewe utatoka automatic. Unakwenda kwa ajili ya nini?
Si ndani najua.
Bwana Malingo, sogea kidogo. Sogea kidogo.
Vipi?
Bwana Malingo, unadhani vitu unavyoviona? Bwana, hii duka ni la kwangu, nimefungua kwa pesa yangu, lakini nakuuzia wewe kwa jumla.
Ah, mume wangu, mbona sikuelewi?
Subiri, hebu subiri. Naongea mambo ya biashara. Mimi sikufichi duka hili lote unavyoliona. Nataka unilipe milioni 6 tu.
Mume wangu nauza ofisi.
Umeelewa? Ni milioni 6 tu.
Sasa
Chochote kitakuwa ndani humu cha kwako. Wewe ni kubadilisha kodi. Hebu ngoja bwana.
Mume wangu utanibana bwana wewe.
Hebu subiri.
kwani mmechanga?
Tunaongea biashara. Umeelewa? Duka la kwangu.
Mmechanga na mkeo? Duka la kwako eh?
Umeelewa? Na ninayekuuzia.
Sema duka la kwetu, usiseme la kwenu.
Nataka upumzike kwa sababu umechoka kufanya biashara. Kwa kifupi, mimi nipe hiyo pesa, mimi nakuachia hapo. Wewe ni kubadilisha leseni ndio kuendelea. Na mwenye nyumba hana shida.
Sasa ndugu yangu.
Na hapa nimelipa mikodi ya miezi 6 bado nadai. Yote nimeingiza kwenye mkataba huu, ndio maana nimekwambia hela hiyo.
Ndugu yangu sasa sikia, mimi nakupa 5 na 200,000.
Wewe hiyo mbili toa, nipe 5 kamili, tumalize biashara.
Sawa, haina shida.
Umeelewa? Mimi Malingo sikufichi, mimi ni duka nakupa, roho yangu na inauma. Huyu mimi mke wangu.
Ndio.
Tena mke wangu wa ndoa, sio nyumba ndogo. Huyu mimi babangu mkwe.
Huyu ndio baba yake eh?
Huyu baba yake ni huyu. Si umeelewa? Lakini mpaka malingo mimi nauza hili duka kwako wewe. Mimi nipumzike. Kwa sababu nilikuwa na biashara nyingi lakini zote zimefilisika, nimebaki hili duka. Lakini hili duka familia nzima upande wa kiumeni, upande wa kikeni wanalitolea macho.
Sasa baba. Baba.
Wewe
Unasema unauza duka unataka upumzike, unataka kununua kiti.
Ili
Upumzike. Nini Ah, sio sawa namna hiyo.
tupumzike wote.
Sio
Sasa
Ni sawa.
sawa. Haya maisha.
mume wangu ukishauza hili duka mimi nitaenda wapi?
Umeelewa? Si umeelewa? Kwa hiyo ni kama nilivyokuambia mke wangu, babangu mkwe, nasumbuliwa sana. Mara 500, mara 5000, mara 160,000, mara fulani. Bora niuze tutulie, kila mtu apumzike, ajue huyu hana. Ndio sababu ya kuuza hili duka.
Sasa mimi nitaenda wapi?
Mimi kilicholeta hapo unakikumbuka lakini.
Kariakoo.
Sasa njoo hapa mimi cha kusema kitu kimoja.
Baba, kilicholeta hapo unakikumbuka?
Mzee sikia basi.
Atakutumia huyu. Sio nimemaliza?
Sikia basi mzee nikwambie na shemeji. Shemeji, ukiolewa na mtu umeenda kutengeneza familia yako. Usiende kuchukua tena ukoo wako ndio ukatengeneza huku. Na wewe mwanamume ukioa mwanamke wako umeenda kutengeneza familia yako. Usichukue tena ukoo wako ukaenda huko. Tunatakiwa tusaidiane. Ndio umekuja baba na kusaidia mtoto wa huyu, tumemsaidia shule, tumemsaidia hivi shule, lakini sio mizigo yote ikawa kwako wewe. Ndugu yangu, ndio utaendelea hata siku moja.
Ndio mimi.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.